Niwaeleweshe watu kama walikuwa wengine walikuwa wapo eneo la tukio. Wale mabwana wa naibu katibu mkuu Zanzibar hawakuwa na nia ya kumpiga kumuumiza, lengo lilikuwa kuua. Mungu wake tu ana nguvu na Mungu wake tu bado anamhitaji. Kitendo cha yeye kunyanyua mkono kuweka kichwani, ndio lile rungu limetua kwenye mkono wake, lakini walikuwa wanataka kupiga kichwa wamalizane kama walivyomalizana na yule jamaa. Unaona leo. Sio kwamba lengo letu walikuwa wote wanataka kumtishia kufanya nini. Mungu tu alikuwa upande wake kuinua tu mkono kuweka kichwani, ndio lile rungu limepiga mkononi. Sio kwamba eti oh wanaonya wanafanya nini. Hawa leo walikuwa wanafanya uhuni, hawana nia kumpeleka mtu wote polisi. Wanachukua wanazurura na wewe, sio kuzurura, wanaongea tu, wanaweza wanakupiga wanafanya nini. Huyo mama kama alichukuliwa hapo picha hizo, wanasema tu anaonyesha sura ya kusikitika. Huyo ameviziwa tu na video nini kuonyesha sura ya kusikitika, lakini huyo ndo amechania nguo za wamama wenzie wengi tu pale mahakamani, amewachania nguo, amewavuta, amefanya nini, amefanya vitu vya ajabu sana huyo mama. Huyo nani, huyo bi mkubwa anaonekana sura ya kusikitisha, hajasikitika chochote. Huyo ndo alikuwa anaumiza sana watu pale mahakamani, asipewi tu kuonekana kama anaonyesha kusikitika, hamna chochote cha kusikitika. Hawa watu ni wanyama, na unapomuona askari ni mnyama, hakuna cha kusema nini wala nini. Au kama zero kwenye matokeo yao ya mtihani, zero hadi kichwani kwao. Kwa hiyo hata hivyo, kuna mtu ambaye huyo wana hata tulivyotoka pale baada ya kwa walivyokuwa wanaonekana mwenyekiti amegoma kuja mahakamani kusikiliza nani amegoma kusikiliza kesi yake online, ina maana akawa anashinikiza aje aletwe mahakamani kuchukuliwa utaratibu wa kisheria, yeye anaufahamu na kwa sababu ni mwanasheria na anajua pale walipomkosea kwamba yeye anataka haki itendeke. Tulivyoona pale tukaona kwa sababu hapa hamna jambo linaloendelea tena kwa kuja mahakamani kwa stories zilizokuwepo, na mtu anapokuambia sisi tukaamua tuondoke turudi makao makuu ya chama, tukaangalia utaratibu mwingine, kwa sababu kuna maelekezo yalitoka, watu wanaweza kwenda kwenye makao makuu ya chama wakaendelea kujua kama kuna nani kapotea, nani hayupo, nani nini, kufanyika utaratibu wa kuwatafuta pale pale. Mtu asiseme eti watu wapigiane simu waje, sio kama watu walikuwa hamna, watu walikuwepo wengi tu, na askari unaoona wamevaa hizo jango green, lakini walikuwepo kanzu wako wengi tu, tumekaa nao pale, tunaowajua na tusiowajua, wapo wengi tu, kwa sababu hao watu wasihisi kama watu hawakuwa na nia ya kufika eneo. Watu wamefika na watu wameonyesha kweli, japokuwa hatukuwa wengi kivyo, lakini watu wengi walifika, na kama hivyo watu wameumia na watu bado hawajachoka. Hata kama wangetangaza turudi tena kesho, tungerudi tu. Tulioenda na nguo zetu nyingine hatukurudi nazo hizo, tumeazima nguo zingine za kuvaa juu. Kwao ni kawaida tu. Tulipofika kule, kuna huyo alikuwa anaongoza operation pale nani za kuja mpaka kufunga makao makuu, mtu asiingie ndani wala kutoka. Huyo ndo alikuwa anabuguzi watu hata huko mabarabarani kabla ya kufika makao makuu, kwamba askari kanzu walikuwepo wengi tu, kwamba yani lengo lao sio walikuwa wanataka kufanya jambo gani, sababu kuna muda akawa anazuia watu hamna kutoka kimakundi, watu hujawaleta wewe, watu walicholeta wamekuja, press ishafanyika, viongozi washaondoka, wewe una nini? Watu wanataka kuondoka, au msitoke hivyo, au msubiri msiondoke. Unaona watu vitu vya ajabu kwa watu sisi labda wanawema hivyo kufanya nini? Hakuna, lengo lao ni kuumiza watu, lengo kama kujisahau, wakiondoka na wewe wanaenda kama hivyo, wanaenda kupiga, wanaenda kutupa mabwe pande, yani hakuna jema kusema eti nini na nini. Au wamefika katika hatua yani tuwaone kama wanyama, yani kama inapatikana bahati, mimi niseme wazi, kwa sababu tupo tunaona, yani kama kweli inatokea kama bahati anayolilia ndugu yangu Matara, bwana, na mimi nikumbuke, kwa sababu kunaonekana kabisa kuna dalili ambayo unaonekana hakuna tena hiyo njia ya kusema eti hawa watu ni binadamu kivyo, hawana ubinadamu wowote, hawana kitu alichokuwa anamfanyia mama mmoja ambao umri pale umeenda kwenda wanachoenda wao, hata wakisema pale, kwa sababu watu walikuwa wachache na wapo wanapiga marungu, wanapiga kokote tu. Huyu mama pale mahakamani hakuja hata kwenye kesi ya Lissu, lakini yeye amemkuta kwa sababu alikuwa anabishana nao pale mlangoni, wamemburuza tena, amemburuza na askari wa kiume kabisa, sio wa kike tu, wamemburuza yule mama, wamemweka kwenye gari, sijui kama walimwachia au sijui nini, kwa sababu alikuja na mwanae mmoja wa kike. Hasa mimi sisi tumekuja na wana makaratasi yao kwamba sisi kesi iliyotuleta tulikuwa na kesi ya mirathi, lakini wamepigwa na kule kesi yao ilikuwa inaitwa leo. Sasa haya mfano hapo mahakama inachukuliaje? Watu walikuwa wanasema wanatekwa, hawajulikani walipo, watu wanapigwa, labda ni pembezoni, mahakama hiyo. Leo watu wameenda kupigwa hapo hapo sehemu ya haki mahakamani. Sasa hapo tunaona kweli kuna muhimili gani? Mahakama imekuwepo tena kangaroo court. Yani imekuwepo tena, yani hopeless, yani like dump, yani hamna chochote kinachofanyika kwa sababu hapo wanasheria wenyewe leo walikuwa wanazuiliwa wengine kuingia. Sasa kama wanasheria nao wanazuiliwa kuingia, sasa nini? Sehemu sawa wenzangu ambao wenzangu na mimi, kama hata wanasheria wenyewe asije kusema mahakama haikuona, sio tukua nini, wame pale kuna baadhi ya watu, yani polisi ndo anakagua watu hao wanasheria kuingia. Mtu anaulizwa, wewe nani? Unaenda bwana, mimi mwanasheria. Wewe sio onyesha hiki, onyesha hiki, uliona wapi?
Sasa hapo ulio na wapi? Kwa hapo hamna, tusiseme, tusizunguke, tusifanye nini, kama hapo itaposemekanika kama huyu mkubwa anataka kutupa mpira kwa Mombo, muongo. Hamna operation kubwa kama ile ya kufanya mpaka kuumiza watu, nani, kupiga watu viongozi, afu useme hajui. Anajua vizuri tu. Wasimtoe Bangusilo Mombo, yeye ndio mhusika mkuu. Anapona labda linamwakia, anataka kumtupia mtu lawama, kwa sababu anajua akimtoa akimsacrifice huyo Mombo atateua mwingine, kwa sababu anajua, lakini ikimgusa yeye anajua mimi nitaondoka na mashetani wangu, lakini nikimtoa mkafara Mombo nitaleta mwingine. Hakuna mwema atakayeteuliwa pale kwa katiba hii akaenda kufanya eti hii raia mfurahie. Hakuna huyo yoyote, hakuna mtu yoyote mwema atakayeteuliwa na huyu shetani muovu akaenda kufanya vebu ambayo itakufaidisha sisi wananchi wa kawaida. Kila atakayeteuliwa pale kwa maslahi ya huyu Ibilisi. Hakuna mtu mwingine yoyote ataenda kuteuliwa pale kwa ni maslahi ya huyu tu na tawi lake. Ni huyo tu. Nchi gani unaona ambao watu wanabagua kwamba CCM wanaweza kufanya na nini, wanazurura, lakini hawa wakitaka hata kufanya press nchiani. Sasa watu wanafanya press kwenye ofisi yao, hawajaweka hema, hawajafanya nini, unakuja unazunguka na unasema hamna kuingia mtu ule una wapi? Na huyo huyo kumbe ndo alilala pale pale, na huyo huyo ndo kamrudisha tena nani, katibu mkuu tena wamemrudisha hao, huyo huyo. Sasa yani yeye anajua naenda na wahifadhi wapi huyu, kwa sababu kapigiwa kelele nitamrudisha, hata Heche panapozima nao watamrudisha. Lakini kuna watu ambao wengine leo Hilda hatujui yuko wapi, ukienda kumuuliza hapo Central hayupo, kuuliza kwenye vituo vingine hayupo. Yani kesho utasikia kaokotwa Mabwepande, na wanaweza wakakana kama sio sisi. Sasa hii ni jeshi la polisi la aina gani? Bado mtu anakuambia eti tunasubiri, tunasubiri nini? Yaani tuamue tu kwamba siku moja kama wanatangaza tena twendeni pale, kama wakupungua bora mtu akuue au wafanye hivi wafanye, kwa sababu ujue unapokutana nao mara kwa mara ndio unajua kabisa watu ni watu wa aina gani. Bora usiombe kukutwa ukutwe nao peke yako. Kwa mnakwenda mnakutana nao wengi, mnajua kabisa watu ni namna gani. Hakuna jema lolote. Hao waliosaini nao makubaliano kwenda kwenye uchaguzi tupo hapa. Mimi naamini uchaguzi haupo. Yaani mimi mpaka sasa hivi naamini uchaguzi haupo. Hamna reform, bila reform kufanyika hamna uchaguzi. Labda wayatafute matatizo. Sababu hamna mtu atakayekubali akaenda kukaa jela miaka 5. Maana jela sio mpaka ukakae kule Ukonga, Keko wala Segerea. Mtu anayechaguliwa mtu ambaye hamkumtaka tu mko gerezani. Sababu atayafanya msiyopenda kama huyu anapofanya. Kwa sababu sisi hatukumchagua. Yeye na Ibilisi mwenzi walikaa tu wakaamua wakapola uchaguzi wakakaa madarakani. Ndio haya mnakuta anafanya vitu vingi kwa sababu hatukumchagua. Kwa hiyo hili ni gereza. Kwa hiyo tunaliomba gereza tena lingine la miaka 5. Yeye anaweza. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Lissu alichozungumza tangu mwanzo. Lissu alijua hii vita haikuwa sio nyepesi. Kwenda kutoa shetani ambao lipo lishazoea kufanya vitu vya ovyo. Alishayajua. Kwa hiyo kwa ashayajua kama yeye anamkuta yale ya uhaini, hata sisi ambao tuko nyuma yake kwa sababu anataka haki, yatatukuta tu kuvunjwa miguu kama hivyo. Wale watu wamekamatwa, wamevunjwa miguu, wamepigwa, wameenda, wametupwa, wamerudishwa pale makao makuu. Tunaona, tunawahoji, tunauliza wenzetu nini kilichowakuta. So wengine pale ndo tunazima mafulana ya kurudia nyumbani, sababu ndio hivyo yametukuta. Lakini hatuwezi kukoma, tutarudi kwa sababu bado tunaishi, hatuna nchi nyingine ya kwenda, ndio hii. Na ili tuendelee kukaa kwa amani, lazima tukatae huu, tuumizwe, tupigwe, tufanye nini kwa kesho ya wenzetu na watoto wetu. Hata kama tutapata bahati ya kuvuka sawa, kama hatukupata bahati, tumejaribu, tumefanya, tumelipa gharama. Huyu Lissu analipa gharama mara kibao, analipa, amelipa gharama mara ya kwanza, mara nyingi tu kalipa gharama kubwa ambayo watu wengine wanashindwa, hawawezi kuilipa hata hapa hata huko kiapo, na bado anaendelea kulipa gharama. Sasa sisi akina nani ambao sasa tushindwe kulipa hizo gharama za kupigwa na kwenda kulala huko mahabusu? Kwa nini? Shangazi, mimi naomba niwapishe watu wengine, labda wameweza kuongeza watu zaidi yangu. Mimi.